Jina naitwa Tarik Saidi, ni mkurugenzi wa kampuni ya Mr. Kuku pamoja na mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Jukwaa la Haji. Lengo ama malengo ya mradi huu unaobeba makampuni haya mawili ya Jukwaa la Haji na Mr. Kuku ni kukuza fedha ya Mtanzania kwa level yoyote ya kiuchumi, maana mwenye kipato kidogo, kikubwa au kati ana uwezo wa kuwekeza katika mashamba yetu na akakuza mtaji wake, ambapo sisi kama kampuni tumeandaa eneo la mradi, tukaandaa na vijana ambao wametoka mavyuoni, hawana ajira mtaani, wamekuja kupata ajira katika hayo mashamba, na mtu wa nyumbani sasa ambaye ndio jamii yenyewe ana uwezo wa kuwekeza fedha katika mashamba yetu. Wale vijana ambao tumewaweka pale shambani wakasimamia ule mradi kuanzia kuku akiwa kifaranga mpaka anapotimiza umri wa kwenda sokoni. Kadhalika kuna vijana wa masoko nao wanatafuta masoko. Kwa hiyo yule kuku anapotimiza umri wa kwenda sokoni, tuna sehemu ya kuandaa, tunawaandaa, tunawapaki na kuwapeleka masokoni. Ambapo kwa mfano kwa sasa hivi kuku mmoja gharama yake ni shilingi 7,000, ndio mtaji wa kuwekeza kwa kuku mmoja, kumtunza akiwa kifaranga mpaka kutimiza umri wa sokoni, na tunamuuza kwa shilingi 14,000. Ndio makubaliano ya sisi na mteja wetu ama mwekezaji. Kwa hiyo utaona ndani ya miezi 4 tuna uwezo kuizalisha 7,000 kwa 7,000 mpya ambayo ni faida. Kwa hiyo mteja akiwekeza 7,000 ndani ya miezi 4 anatengeneza 14,000. Sasa ukija direct kwenye hili Jukwaa la Hija, Jukwaa la Hija yenyewe ni kampuni ambayo imeandaa safari ya kumsafirisha Muislamu aliyetia nia kwenda haji. Lakini wenyewe wametia nia kumsafirisha kwa madaraja mawili, daraja A na B peke yake. Tofauti ya madaraja nafikiri watakaofika ofisini wataelezewa, ambapo kwa daraja A mwekezaji anawekeza 3,800,000 ndani ya miezi 8. Maanake kawaida miezi ya mradi 4, lakini kwa watu wa haji itakuwa miezi 8. Kwa hiyo 3,800,000 itakuwa mara 4 baada ya miezi 8. Na package ya kusafiri kwa daraja la B itakuwa ni milioni 3 ambayo itakuwa mara 4 na yenyewe wastani wa milioni 12 baada ya miezi 4. Kwa hiyo hiyo namna gani unaona tunaweza kuwasaidia, badala ya mtu kutoa milioni 12 kwenda Maka kwa ajili ya ibada ya haji, anatoa milioni 3, baada ya miezi 4 inapatikana hiyo milioni 12.
Majina anaitwa Hamisi Juma Tembo, ndiye mkurugenzi mtendaji wa Jukwaa la Hija Company Limited. Na Jukwaa la Hija Company Limited tumekuja na mpango maalumu wa kuwasaidia mahujaji kuwekeza kiwango maalumu ambacho kitamwezesha baada ya miezi 8 kuweza kupata pesa ambayo anaweza kwenda kusafiri kutekeleza ibada ya hija pale nchini Saudi Arabia bila matatizo yoyote. Kama tunavyofahamu ibada hii inatumia gharama nyingi za pesa. Kwa hiyo kama tunavyofahamu pia Tanzania imepewa kota ya watu 30,000 kila mwaka kusafirisha mahujaji, na kota hiyo haijawahi kufikiwa. Pengine sababu ni nyingi, lakini sisi kama Jukwaa la Hija tumeona ukosekanaji wa pesa ndiyo tatizo kubwa ama ndio chanzo kikubwa. Kwa hiyo tumekuja na mpango huu maalum kuandaa shamba maalum la ufugaji kuku pale Maweni, Kisota, Kigamboni. Kwa hiyo mtu akija pale atafuata taratibu zilizowekwa kisheria, kwa maana ya kwamba Jukwaa la Hija tunalipa kodi kisheria, kadhalika tunafuga kisheria. Kwa hiyo baada ya miezi 8 hujaji ama muhusika anapata nafasi ya kutekeleza ibada yake ya hija kikamilifu.
Wito wangu kwa Waislamu ni kwamba waliunge mkono jukwaa hili, kwa sababu lengo lake ni kutaka kurahisisha namna ya kupata njia ya kwenda kuhiji, njia ya kuwekeza kidogo kidogo, ili mtu na hali hiyo inalingana na uchumi ulivyo. Uchumi wa watu sasa hivi uko hafifu. Sasa kwa njia hii inayowekwa, maana yake ni kutaka watu wengi waweze kushiriki katika ibada hii, kwa sababu kidogo kidogo mtu alafu unafikia mahala unapata kile kiwango kinachohitajika kwenda haji. Kwa hiyo wito wangu Waislamu waungane mkono na jukwaa hili ili lengo lifikiwe, nalo ni kuwahijisha watu wengi, idadi kubwa iweze kuhiji.
Jukwaa la Hija likishirikiana na Mr. Kuku wametufurahisha sana sisi viongozi wa dini na Watanzania kwa ujumla, kwa ile sera yao nzuri kabisa waliokuja nayo, ambayo ndani yake kuna faida kuu mbili. Faida ya kwanza ni kuwawezesha vijana wenzetu na Watanzania wenzetu kwa ujumla Katika kuwekeza katika kiwanda au kampuni ya Mr. Kuku. Wakati huo unawekeza na unafanya biashara halali, lakini pia kupitia hapo utaweza kuwezeshwa kwenda kutekeleza ibada ya hija. Ibada ya hija ni nguzo ya tano katika nguzo tano za Uislamu, na ni ibada ambayo ni lazima kwa kila Muislamu ambaye ana uwezo huo. Waislamu wengi nchini Tanzania tunatamani kutekeleza ibada ya hija, lakini miongoni mwa sababu zinazotupelekea tushindwe kutekeleza ibada hiyo ni uwezo au pesa za mkupuo za pamoja. Na tathmini yaonyesha kwamba nchi yetu ya Tanzania au Waislamu wa Tanzania ni jamii ambayo iko nyuma sana katika kutekeleza ibada hiyo ya hija ukilinganisha na nchi zingine. Ina maana idadi yetu sisi ni ndogo sana kila mwaka kwenda kutekeleza ibada hiyo ya hija. Huenda miongoni mwa sababu ni watu kukosa pesa za pamoja. Kwa hivyo binafsi nimefurahishwa na hizi kampuni mbili kuungana, Mr. Kuku pamoja na Jukwaa la Hija. Lakini pia siku ya kwanza nilipopewa taarifa hii nikawaomba niende nikajiridhishe mimi mwenyewe na nikajionee. Alhamdulillah, nimepata kushuhudia viwanda viwili, uwekezaji mkubwa kabisa na kuku wengi sana. Na leo alhamdulillah tulikuwa tuna mashekhe wakubwa akina Sheikh Kilemile, akina Sheikh Taha Suleiman Bane ambao ni wanasheria wazuri wa dini ya Kiislamu, na tumesikia sote kwamba Uislamu haukatazi kuwekeza au kufanya ile partnership katika biashara hii. Kwa hivyo ni jambo zuri, ni jambo ambalo binafsi limenifurahisha, ikiwemo ndani yake kuunga mkono juhudi za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli katika kuchapa kazi, na kabla ya hata kuwa kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais ya hapa kazi, dini yetu tukufu ya Uislamu ilikwisha sema siku nyingi sana kwamba hapa kazi tu, bi maana ni dini ya kufanya kazi, wala sio dini ya kukesha misikitini peke yake au kufanya ibada peke yake. Lakini Jukwaa la Hija pamoja na Mr. Kuku, miongoni mwa malengo yao ambayo wametuelezea na tukavutika zaidi ni kwamba baadaye wana mpango wa kufungua kiwanda cha sausage ambayo itatokana na nyama ya kuku.
Taha Suleiman Abdallah Bane. Ukweli ulivyo, hija msingi wake mkubwa ni uwezo. Uwezo. Na Allah alichosema hapa ni kwa anayeweza. Sasa ule uwezo unaweza kuwa na juhudi zako binafsi zikakuwezesha kufanya hiyo ibada ya hija. Uwezo unaweza ukapewa pesa na mtu akakufadhili, ndio tayari umekushapata uwezo. Uwezo unaweza ukaelekezwa na mtu namna ya kufanya biashara au kazi ukapata uwezo. Lililokusudiwa hapa ni uwezo. Sasa ikitokea kuwa mtu amekupa kazi, ulikuwa huna kazi, kwa hiyo huna uwezo. Sasa amekupa kazi, ajira, unafanya kazi, unapata kipato, mwisho yote ukaenda hija umepata uwezo. Au una fedha zako kidogo, lakini kwa kuwa huna uwezo, huna utaalamu. So fedha katika Uislamu inatakiwa zikuzwe. Ndio maana tunaambiwa hata kama tunawasimamia mayatima, kwa mfano umefiwa, una ndugu yako amekumwacha yatima na pesa kidogo pale, Mtume swalla salam amesema hizi fedha zifanyeni biashara ili isije zikaliwa na zaka, kwa sababu kila mwaka kutakuwa kunatakiwa zilipiwe zaka, mwisho wa yote zitabaki kidogo, kwa sababu haziendelezwi. Katika Uislamu fedha inatakiwa ziendelezwe. Sasa ikiwa huna utaalamu na ikatokea kuwa yuko mwenye utaalamu wa kuendeleza fedha, ni kitu ambacho kinakubalika katika Uislamu. Sikumbuki vizuri ni nani, lakini kuna Abdallah ibn Umar na Ubaidillah ibn Umar walitoka safari ya kivita. Baada ya kumalizika vita, wanarudi Madina. Walipita kwa mmoja wa maamiri wa waumini, nakumbuka Abu Musa aliwaambia, mnatoka wapi? Tunatoka vitani. Vipi? Sema hapa kuna pesa, ningewazima hizi pesa, kwa maana ningewakopesha zikawa zenu, mngefaidika, mngenunua bidhaa hapa Iraqi, halafu bidhaa hizi mkifika Madina mtaziuza, mtapata faida. Ile faida itawasaidia nyinyi na rasilimali, ule mtaji mtaurudisha kwa Amiri al-Mu'minin Umar. Hii wanasema wanavyuoni kuonesha kwamba pesa inatakiwa muda wote ziwe zinaendelea na kuwafaa watu. Haina maana uwe na pesa mtu umeziweka chini ya sanduku, chini ya shimo, kwenye akaunti isiyoendelezwa, ziko pale tu unangoja ufe zirithiwe.
Lazima fedha ziwe zinafanya kazi katika jamii, zinaendeleza. Kwa hivyo walichotuambia hawa vijana na ambacho kwa asilimia kubwa Jukwaa la Hija kwamba wana miradi ambayo kama Uislamu hatuna matatizo nayo, wana uwezo wa kuzikuza fedha. Unaweka fedha zako, mradi huu unaitwa mudharaba na upo katika Uislamu kama nilivyosema toka enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wao wanazikuza, na ndio maana hata mimi niliwahoji wasema tunaamini sisi milioni 3 au 4 ndani ya miezi 8 zinaweza kufikia hata 10 na.